Huyu mama anakuanga akikula na huyu mganga juu hata like leo imejulikana huyu mama anakuanga akikula na huyu mganga juu kuna zile vitu zenye huyu mganga amempea. Ile kuna kitu fulani anakuanga amejifunga kwa mkono. Daktari ndiye amekuja akafichua hiyo siri. Watu wangu wa ngoma zendo people la manze, kama mko fiti pia mimi niko fiti, nashukuru Mwenyezi Mungu. Guys, unajua imekuwa long time manze hamjaniona kwa hii channel. But mnaelewa bana, shughuli zimekuwa mingi. Unajua sometime niko huku, niko huku, niko nyuma ya kamera, niko mbele ya kamera. So but tunashukuru Mwenyezi Mungu, unajua lazima tusaidie penye tunaweza kusaidia. So guys, mliona history ya Melan venye imekuwa tricky sana. Melan mwenyewe hata nyinyi mnaona like anakaa ni kama hajielewi, but mwisho wa siku ukweli lazima ijulikane. Tulisema tale like hii story ndio iende hivi sana, tulikuwa tunangoja daktari akuje juu hakuwa around, but alikuwa amesema anaweza tusaidia akiwa huko, lakini huyu mama yeye naye alikuwa like ako zile za anatuletea pasta. So si tukampea time, unajua lazima pia tusikize yule mtu mwenye amekuja na nini yake. Kasema sijui ako na pasta, sijui pasta naombanga. Kasema kwani sisi ni nani? Unajua huwezi lazimisha mtu maybe mwambie like, unajua kuna wenye wanaamini like mtu yote ako na uwezo wa kuangalia ama kufanya kitu ni mganga. Si tukamwambia si mganga, ni mtu ambaye ako na kibali na Mwenyezi Mungu alipewa. Na tukajaribu kumuongelesha hapo hivyo, hakutusikiza. So mwisho wa siku kumbe huyu mama anakulanga na huyu mganga. Acha niseme hivyo leo tu niwaambie ukweli. Juu mtaona video iko pale kwa Brightontheepl. Tunaweza ipost before yangu ama nitaipost mbele. So huyu mama anakuanga akikula na huyu mganga juu hata like leo imejulikana huyu mama anakuanga akikula na huyu mganga juu kuna zile vitu zenye huyu mganga amempea. Ile kuna kitu fulani anakuanga amejifunga kwa mkono. Daktari ndiye amekuja akafichua hiyo siri. Kuna kitu anakuanga amejifunga kwa mkono juu ya hii time yote alikuwa anataka hii do ikiingia isirudi yote kwa Melan. Ikuje like tuseme kama ilikuwa ni kitu 50% ama 100%, either 30% ama 40% ikuwe ni yake, alafu 60%. Sijui kama ni hivyo ama 60% ilikuwa ni yake alafu 40% maybe irudie mtoto wake. Huyu mama kitu ya kwanza ako na tamaa. Acha tu nikwambie leo like kwa wenye hamjawatch hiyo video ya Brighton pale. Lakini kama hujawatch make sure unaenda pale kwa Brighton watch hii video. Like huyu mama anakaa ako na tamaa, ako na zile tamaa zenye haziwezi msaidia. Juu huyu mama hizi time zote like anatupeleka hivi. Hata leo like ndio umesikia akiambia mganga, mbona unawaambia na nilikwambia kitu tukifanya sitaki wajue. Like niko zile what the fuck, kumbe si tunataka kusaidia na wewe unakuwa hapa unajifanya like unajifanya unalia, kumbe unacheka kiundani. Guys, yani unajua hizi vitu zimekuwa tricky sana. Na mimi nasema siku zote manze, kama wewe ni fan na wewe ni fan wa nguvu manze, make sure like unatuombea bwana. Hii kitu si rahisi. Mliona juzi vile nilikuwa hata mimi mwenyewe like nilishinda kunini, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu nilipiga daktari simu akiwa penye alikuwa huko, akanisaidia. But guys, mimi naweza waambia tu kitu moja manze, tuendelee kuombeana mazuri juu niliona juzi pale hivyo tukiwa pale kwa msitu kidogo amegeukana na afisa like sijui nini inaendelea. Yaani mtu amewasaidia lakini huyu mama haoni. Unajua mkitaka kujua like huyu mama kuna kitu ambaye anaficha ama kuna kitu ako nayo na hataki sisi watu wengine tujue. Angalia pale hivyo tumemaliza kila kitu, mtu ameshikwa akaanza kisirani atu sijui wewe unakula na huyu mtu, kumbe ni anakula na yeye, si huyu anakula na yeye, but hatuna uwezo wa kujua. Hiyo ni mambo ya daktari, kazi yake, lakini daktari leo amethibitisha ya kwamba huyu mama ndiye anakula hizo vitu. So wasi ujaenda kuwatch hii video kwa Brightontheepl, enda pale watch hii video uone ukweli yote venye iko. Unajua sisi hatuna uwezo wa kuangalia tujue kama afisa ndiye anakula ama ni huyu mama, but unajua mtu ako na uwezo ni daktari, na already mshaona pale. Kama hujaona hii kitu, enda pale kwa Brightontheepl, watch hii kitu uangalie kila kitu. Na mimi najaribu tu kuambia wale wasio mko majuu na wale ma sister yetu na wale mandugu, si by the way, si ati ni madem peke yao wanakuliwa mado. Hadi wanaume wako hapo nje manze wanatumanga pesa. Unajua kuna wale wanaume maybe hawataki kuongea, hawataki like hii kitu ijulikane. But hata kama wewe ni mwanaume na kuna issue uko majuu ama uko anywhere in the world, eh? Usiogope kuja kushare na sisi. Tuko hapa kusaidia. Daktari ako hapa juu ya kusaidia. So ukiwa pale majuu na uko na shida, manze ni link hapa mulinga Brighton manze, utasaidika. Wewe ukienda tu maybe unaogopa ati sijui like nini nini nini, itajulikana. Hivyo ndivyo mali yako itakuliwa na utaipata. Unajua kuna wanaume wako mali like wanaogopa. Ukiogopa hiyo mali yako itaenda hivyo. Juu unajua serikali ya saa hii ni hiyo yenye iko, mnaijua hiyo ya Kasongo. Nisitaje hapa hata mimi nifanyie ile kitu, lakini like nyinyi mnajua mambo ya serikali ya saa hii. So si ati mimi naweza sema tu usiende kwa serikali. Bado serikali unaweza enda huko upate usaidizi. Na bado unaweza enda huko iende venye itaenda. Sawa. So na daktari unajua yeye hakuli kitu ya mtu, yeye ako pale kusaidia usaidike, mwisho wa siku Mwenyewe like ile kitu utaona ufanye utafanya, na sisi hata pia sisi tuko hapa tusaidie like upate justice yako. So wadau, mimi kitu naweza omba tu kitu moja, wale watu wako majuu, hata Kenya bwana, maybe unatuma do kwenu ushago, maybe uendelee. Watu wa nyumbani pia wanakula pesa. Si ati, mimi juzi nimekuwa kwetu nyumbani, kuna kesi fulani tulipata but nini tu kuipost. Alafu kuna by the way, kuna mavideo fulani na hiyo naye mnisamee, kuna mavideo fulani zenye tuna shootingi tukienda kufanya editing maybe ama tukienda ku upload zinakataliwa na YouTube. So sometimes kuna mavideo fulani zenye maybe mnakosanga kuziona hapo, lakini kuna vitu mingi sana sisi tunaziface tukiwa kwa ground, vitu mingi sana, vitu mob sana zenye tuna facingi. So wadau wenye mko hapo na ni mafani wetu, ni mko real manze, make sure mnatuombea. Kazi si rahisi, hata kama daktari anatusaidia pia nyinyi mtusaidie kama nyinyi. So mambo mingi, enda pale kwa Brightontheepl, watch, subscribe, like, share your video na usifanye mistake yenye inafanyika saa hii. We kama uko na issue, uko na kitu yote yenye maybe unaweza fikiria, unasema Ray, maybe hapo umefanya vibaya ama hapo umefanya vizuri, comment hapo chini manzee, like ukicomment unajua hiyo ndio advice. Ukishare hii video maybe itafikia mtu mwingine mwenye ako na same same issue yenye huyu Melan anapitia. Pia akipata hiyo video unajua like tutamsaidia ama atasaidika. Unajua akisha watch like ataona nyewe kama Melan amesaidiwa, mimi ni nani siwezi saidika, unaona? So make sure na support, ukishare hii video, ukicomment, ukilike, ukisubscribe manze. Kwanza mimi like kitu naweza hitaji kutoka kwako ni maombi sana na subscribe kidogo, alafu na comment unanipea advice manze. Hivyo nita appreciate sana manze. Mimi nawapenda sana kwa wale wananipenda na kwa wale wanachukia nawaambia tu Mungu siku zote, Mungu siku zombo tobe. Lakini jo mimi nawapenda sana. Na appreciate sana kwa support yenu by the way. Unajua bila nyinyi hatuwezi kuwa mahali penye tuko sasa. Na appreciate sana kwa support yenu manze. Sina ongea lakini kuombea tu ni ile ya mtuombee pia. Guys manze, for now bye bye. Niko na furaha kidogo juu justice inazidi kupatikana.